Vipi?
Hi, poa.
Uko poa?
Yeah, niko poa.
Unaendeleaje?
Endelea vizuri.
Salama kabisa.
Yeah, salama.
Umebarikiwa sana.
Thank you so much.
Mimi ni wangapi leo kukuambia umebarikiwa kuwa na ngozi nzuri?
I can't mention it, but thank you.
Okay. Mjini tumekuwa tukiwaona madada wengi wazuri kama wewe, wengine wanatumika katika hali mbalimbali za kisanaa. Sijui Mia Real mjini hapa unahusika na nini?
I'm a brand influencer. I'm modeling, of course, I'm a media personality. I was used to work at East Africa. Nilikuwa nafanya kipindi cha Friday Night Live 2023. Nikaacha, then nika focus kwenye mambo ya fashion modeling, like different clothes wearing and inspire others to look like me. And right now I'm influencer of
Kwenye fashion nadhani ulikuwa unafanya vizuri sana kwa sababu una muonekano, wewe ni mrefu kiasi, una muonekano mzuri na unaonekana unapendeza sana na nguo. Mpaka sasa bado unafanya fashion au umeacha fashion na modeling na umeamua?
As an influencer, lazima uwe pia na good looking. Kwa hiyo I promote all of them, I do all of them at the same time.
Okay. Ni changamoto zipi ambazo umekuwa ukikutana nazo katika hizi kazi zako?
Changamoto labda ni pale ambapo you need to push your things to go far away, but kuna some of people watakukujia, kuna some of people they will show you love. So it's how it is. But all in all, if you know what you want or what your focus on it, lazima utaweza kutoboa na utaweza kufika sehemu unayotaka. Muhimu tu ni kuweka consistency na kujiamini na kujiheshimu. Only that. Like,
Mia una mchumba?
I'm single, obviously.
Uko single?
Yeah.
Mia, watu watashindwa kuamini.
It's really, I'm single.
Mwanamke mzuri kama unakuwaje single?
Beautiful is not a purpose of having relationship. Yeah.
Kumbe unaweza kuwa mzuri kama ulivyo na bado ukawa huna mahusiano.
Relationship is like, do you know kwamba masomo ya darasani ni marahisi kuliko mahusiano? Hivi unajua hata physics ni rahisi sana kuliko mahusiano. Mahusiano, it's like, I don't know what to say more about it, but I don't want to talk about it because it's not my thing. I think so. Because mimi I think nikifocus na mahusiano huku I have my own dreams. Mara nyingi my own dreams inakuja na set up aside, inakuwa nyuma. Mahusiano nayo pia baadaye inakuja yanavurugika, afu my things are not going. Kwa hiyo siwezi kuongelea mahusiano vibaya. I think maybe bado sijakutana na mtu sahihi kwenye mahusiano au aina ya mtu ninayemhitaji kwenye mahusiano. I think that's all.
Lakini sasa hivi ex wako anateseka sana.
I don't think so.
Anatuma sana message.
No, he never do that. Alafu sasa katika mtu ambaye anaongoza kuwa na ex mwenye ego wa kwanza ni mimi. Me, I have my ex. Mimi unaniona the way I look. But me, my ex, he never see me like others. He see me like a normal girl. Yani, I don't know to say more about it. Lakini trust me, ni aina ya mtu ambaye alikuwa na appreciate wanawake ambao mimi hata mwenyewe nikiwaangalia, I say, oh my goodness, this man cannot see me. Yani ndo alikuwa the kind of man. Na nahisi the reason pia ya mimi na my ex kuachana, nahisi pia ni disrespect. Alikuwa ni respect. Alikuwa afu pia ni mtu ambaye alikuwa hasupport ndoto zangu, alikuwa haheshimu, ha appreciate vitu vyangu ninavyofanya, kama vile na haswa as a brand influencer, content creator. Ukiwa kwenye mambo ya influencer unapaswa unafanya content tofauti. Mimi my boyfriend alikuwa akiona vile hasupport. Roho inamuuma, yani sio kunisupport tu kifedha. I don't care about money. I care sometimes if I show you something, I say, babe, this, how it look, support. Ila yeye anakuwa kama alikuwa na jealous. Simuongelei kwa ubaya, lakini alikuwa na jealous kwenye vitu vyangu.
Ndio.
That's all. Ndo maana tuliweza kuseparate about that. That's all.
Mia, uamini kwamba mwanamume mwenye jealous ndo mwenye upendo wa dhati kwako?
Jealous ya naonge, jealous aliyokuwa nayo yeye ni ile jealous ya mimi kufanikiwa kwenye vitu vyangu. Hiyo ni mbaya sana.
Okay. Umewahi kukutana na mwanamume ambaye alikukataza labda kujiposti kwenye mitandao akakwambia sitaki uendelee na haya mambo?
No, mimi wanaume zangu wengi ambao nishakuwa nao kwenye mahusiano. By the way, I'm not, sijawahi kuwa kwenye relationship muda. Mimi kwenye ukuaji wangu nimekuwa na mahusiano tu matatu. I never been in a relationship serious. I have only 3 relationships zilizopita kwangu. Sijawahi kukutana naye, but for the last time yule ambaye nimekutana naye alikuwa hapendi nionekane vile. Maybe alikuwa anataka niwe wife wa nyumbani.
I think so.
Na labda wewe kipindi hicho ulikuwa hujaoa.
Wengi sometimes mtu anaweza akatokea anakuambia mimi I really like you, I'm gonna give you any money, whatever you want, but I need you to be a housewife. I don't need you to be a content creator. I don't need you to be influencer. So that's happened a lot of time.
Okay.
Yeah.
Vipi lakini ukijiangalia hapo ulipo na namna kazi zako zinavyoenda, kwa hivyo ulivyo single, hatua zinaenda zile ambazo ulikuwa unazitaka?
Yeah. Nikiwaga niko single, I don't know. I think ukiwa uko single na unapata some blessing na you focus on yourself, you are alone, you are free. Nobody is gonna ask you, don't do this, do this. You are always there and you can be that girl wherever you want.
Okay.
I think so. Being single is very beautiful things ever. I'm sorry, guys.
Lakini baadhi ya watu mia wanasema kwamba mwanamke hata uwe mzuri kiasi gani usipokuwa na mwanaume, yani inakuwa kama kazi bure.
I think money is everything. I think money is everything.
Sana kile.
Yeah.
Lakini pesa ya kupewa pia nasikia ina raha yake ya kuoa.
Of course, I love every money. Wherever I'm gonna get in work, on my own work, wherever a man give me. I love kwanza the kind of man who give me money.
Ndio.
I don't know. Money has some power. I do respect a man who give me money.
Okay.
So I love it.
Okay. Wanaume waliokuwa na date nao walikuwa wasanii au watu kawaida?
Anishia kudate na msanii mmoja, but others two ni walikuwa watu wa kawaida. Yeah.
Kwa msanii kulikuwa kipengele gani? Maana tulidhani ukisema umedate na msanii ndo ambaye mngeendana naye hizo mnavyo look na nini. Ndio kilikuwa kipengele tu.
Nani? Baraka.
Baraka the Prince ndio ulikuwa una date naye.
Yeah. Yeah, last year sema our relationship does not long. It's 3 months only.
Mlikaa na Baraka miezi 3 tu mkaachana.
Yeah, nilimwacha.
Ulimwacha Baraka baada ya miezi 3.
Yeah, niliona hatuwezi ku set up.
Kwa nini? Unaonekana unaendana sana, mkisimama na Baraka mnaonekana ilikuwa kapo kali sana.
No, mbona hata alikuwa anaposti vile picha ilisambaa around the blog. Sisema tu so mtu wa interview, that's how ilisambaa kwenye blogs zote.
Ndio.
Sema tu mi
Baraka wanasema mtu fulani smart sana. Wewe umeshindwa nini kwa Baraka? Na Baraka mnasikia hela anatoa pia.
I don't want to talk more about him, but I think nimesoma sana mfumo wa nyota. I think nina bahati mbaya sana kukutana na watu ambao nyota haziendani, kwa hiyo tuna perception tofauti. Trust me, wa Afrika wa Bongo ni watu ambao hawafuatilii mambo ya zodiac sign au mambo ya nyota, but trust me, 100% kwenye mahusiano watu wanaodumu miaka mingi, kwenye ndoa, kwenye urafiki, asilimia kubwa nyota zao zinafanana. Wachache sana nyota hazifanani. Kwa hiyo I think pia nyota ina match sana kwenye relationship na hata mahusiano ya kirafiki.
Mia, natamani kujua mwanaume ambaye unahisi, yani sifa za mwanaume tatu, yani sifa tatu za mwanaume ambazo unahisi huyu ndo ambaye anaweza kuwa man of the match kwangu, yani ndo anaweza kuwa mwanaume ambaye mimi naweza kuwa naye maishani mwangu.
Cha kwanza, I love this question. It's very interesting. Okay, let me answer it.
Ndio.
First of all, I love the kind of man who is smart.
Mwanaume awe smart.
Smart mind.
Okay.
I don't love the kind of man who talking too much.
Hutaki mwanaume anayeongea sana.
Napenda mwanaume ambaye anaongea points.
Okay.
Sipendi mwanaume mwenye attitude, mwenye mood swings.
Yaani huyo mwanaume ambaye akiongea anaongea madogo lakini anaongea point.
Yeah.
Sio yule anayeongea sana.
Yeah, I don't love the kind of man who talking too much.
Okay.
And I think this is first one.
Sawa. Cha pili?
Napenda mwanaume mwenye uwezo lakini ambaye pia anaweza kumpush mwanamke wake akaweza kufika sehemu anayotaka yeye kufika.
Okay. Cha pili hicho, cha tatu na cha mwisho.
Cha tatu, I think I love freedom. I need the kind of a person who love life of adventure, who need to do different things, who thinking about new things, new ideas. I love the kind of person.
Kwa hiyo nataka kuwa huru pia.
Yeah, I'm a Gemini. I'm a Mapacha in Swahili. I'm a Gemini.
Okay. Okay. Unapenda kudate na mbongo au unapenda sana wanaume wa nje?
I don't know what to say about this, but I'm gonna put it in this way. Wherever it's in Bongo, wherever it's mtu wa nje, it's okay if we have a good bond, if we are respecting each other, if he will be the one for me, that's cool.
Tabia pekee ambayo ni ya kipekee unayojionaga wewe unayo ni tabia ipi nzuri?
Nzuri na tabia nyingi sana nzuri.
Kama mbili, moja.
Smart, Beautiful.
Ya pili?
No, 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 no. Ya pili, confidence.
Ya pili. Una confidence.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Kwa nini uliamua kuacha uandishi?
Utangazaji niliacha kwa sababu niliangalia kitu ambacho naweza kufocus nacho. By the way, I'm gonna come in with my own podcast.
Okay.
Yeah.
Sawa. Una kipi ambacho unaweza kuwashauri vijana, mabinti wenzio ambao pia wana ndoto zao za kufika mbali lakini labda kuna sehemu wanakwama hapa na pale?
Katika maisha huwa unapitia changamoto yoyote, wherever uko kwenye mahusiano ambayo yanakufanya usiweze kupambana na ndoto zako, weka ndoto zako ndo kitu cha kwanza. Katika changamoto yoyote ile unapitia inakuumiza, inakufanya unahisi kama huwezi kufika sehemu unayotaka kufika, weka consistency, weka moyo wa kupambana. Kuwa una manifest katika mdomo wako vitu vizuri and they will come true. Na kuwa unapambania njia zako mwenyewe unazozijua wewe. Lakini believe me, kitu chochote kile unachokimanifest kizuri kinakuwa kweli.
Okay.
Yeah.
Mimi nakushukuru mimi.
Thank you.
Asante.
Yeah.